Uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosa, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Amen. Mwenyezi Mungu ambaye kwako wewe mioyo yote iwazi, haja zote zimejulikana, wala hakuna la asili lililositirika, uyasafishe mawazo ya mioyo yetu kwa kutuvuvia Roho wako Mtakatifu, ili tukupende kwa ukamilifu na kulitukuza jina lako takatifu kama itupasavyo, kwa Kristo Bwana wetu. Wapendwa, niwakumbusheni kama vile Mungu alinena na Musa kwa watu wake. Wakumbushe amri 10 za Mwenyezi Mungu. Nikitaja zote basi tutamkua kwa lile la mwisho. Mungu alinena maneno haya akasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana atamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke ama bwana wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kwa pamoja, Bwana uturehemu, ziandike twakusihi amri hizi zote mioyoni mwetu. Amen.
Siku leo ikiwa Jumapili ya kwanza baada ya Krismasi. E Bwana Yesu, kama kijana mdogo ulijieleza kikamilifu ulipokuwa ukiwasikiliza walimu wa Yerusalemu na kuwauliza maswali, ukiwastaabisha wazazi wako na wale wote waliokuwa karibu nawe. Tunakuomba uwe pamoja na watoto wetu wanapojifunza, ili katika kusikia kwao na kuuliza maswali wawe kukua katika hekima na kimo, wakipendeza mbele ya Mungu na mbele ya watu. Amin.
Amen.
Tunasoma somo letu ambayo tunapata katika Kumbukumbu la Sheria, sura ni ya kwanza, tuanzie mstari wa kwanza hadi wa 8. Kitabu hiki kina maneno ambayo Mose aliwaambia watu wote wa Israeli wakati walipokuwa nyikani mashariki ya mto Yordani. Walikuwa katika bonde la Yordani karibu na Sufu, kati ya mji wa Parani upande mmoja na mji wa Tofeli, Labani, Haserothi na Disihabu upande mwingine. Ni mwendo wa siku 11 kutoka mlima Horebu hadi Kadesh Barnea kwa njia ya mlima Seiri. Siku ya kwanza ya mwezi wa 11 mwaka wa 40 baada ya kutoka Misri, Mose aliwaambia watu kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alimwamuru awaambie. Alifanya hivyo baada ya kumshinda mfalme Sihoni wa Amori ambaye alikuwa anakaa mji Heshboni, na mfalme Ogu wa Bashani ambaye alikuwa anakaa mjini Ashtarothi na Edrei. Mose alichukua jukumu la Kuwaeleza watu sheria ya Mungu wakati walipokuwa ng'ambo ya pili ya mto Yordani. Aliwaambia hivi: tulipokuwa mlima Sinai, Mwenyezi Mungu, Mungu wetu alituambia hivi: mmekaa muda wa kutosha kwenye mlima huu. Sasa fujeni kambi yenu, muendelee na safari. Nendeni kwenye nchi ya mlima wa Waamori na maeneo ya nchi jirani katika Araba, kwenye mlima na mabonde, huko Negebu na sehemu za pwani. Naam, nendeni mpaka nchi ya Kanani na nchi ya Lebanoni hadi kwenye ule mto wa Efrati. Nchi hii yote niliiweka mbele yenu, basi nendeni mkaimiliki nchi hiyo ambayo mimi Mwenyezi Mungu niliapa kuwapa wazee wenu Abrahamu, Isaka, Yakobo na wazawa wao. Hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Brick kama ni Thanksgiving ama ni sadaka. Kila Jumatano tunakuwa na maombi asubuhi kutoka 6:30 mpaka 7:30, na pia Saturday ya mwisho wa mwezi, na hii maombi inakuwa live kwa Facebook, ingawa huwezi kuja kwa sababu moja ama ingine. Pia Wednesday saa 7 hadi saa 8 tunakuwa na ibada ya Holy Communion, umealikwa pia. Naye Friday saa 11:30 hadi saa 11:30 tunakuwa na saa 1 ya kuimbia Mungu tenzi, na tunabarikiwa pamoja. Pia inakuwa live kwa Facebook. Saturday ijayo tarehe 8 Januari kutakuwa na ibada ya rededication ambayo inahusu watumishi wote wa dayosesi, na kwa hivyo itaongozwa na askofu, na kwa hivyo tuendelee kuombea askofu wetu kwa hii ibada. Tarehe 16 ni Sunday ya tatu. Ni Sunday hii ingine tutaruka, hiyo Sunday ingine uendelee kuomba na kujitayarisha ili ukuje urudishe shukrani kwa maombi ambayo ulileta last year ikawekwa kwa ile saduku na tukaendelea kuiombea, na najua Mungu ametenda mengi na makuu kwa maisha yako. Na pia hata mwaka huu kuna nafasi pia ya kuandika maombi ingine. Kwa hivyo tutakuwa na service ya anointing and thanksgiving, kwa hivyo tujitayarishe. Tuko na pledge form ambayo tuna pledge bricks zetu za kujenga kathedrali ambayo iko hapa, na kila brick ni 1,000 pekee. Kwa hivyo wewe binafsi ama na familia yako mnaulizwa tuendelee kuchukua hizi forms ya kuandika pledge yako ambayo utatoa kwa muda wa miaka 2. Na ukiandika kuna hii dogo ambayo utarudisha kwa kanisa, ili wakati unarudisha bricks zako utakuwa ukirudisha na hii bahasha kila Sunday ama kulingana na vile Mungu atakusaidia. Ukirudisha uandike nambari ya form ambayo iko hapa, iko na form, unaandika kwa bahasha yako ili tunapelekana pamoja na Mungu ataendelea kutubariki pamoja tukimjengea nyumba. Na kwa hivyo tuna sala ya kathedrali ambayo tutaomba pamoja. Onyango ukituwekea kwa screen, na kama haitawezekana tutaomba na kimombo sababu niko na hii sala. Wacha tuombe. O Lord Jesus Christ, cornerstone of your holy church, giver of every good gift, look down upon us, your people who desire to build a sanctuary to your glory. Grant us wisdom, strength, and resources to accomplish this task in the accordance to your will. Inflame our hearts with love for you, that we may offer to you ourselves and all you have given us to the glory of your holy name. Amen.
Asante sana, tumpigie makofi Teresia ambaye ametupa matangazo vizuri. Heri ya mwaka mpya wapendwa, Happy New Year. Tukiwaona tunashukuru Mungu kwa maana imegharimu neema na utukufu wa Mungu kupitia mwaka wa 2021 na kujipata katika mwaka wa 22. Kwa kweli ni neema ya Mungu, pasipo yeye hatungeweza. Bwana Yesu asifiwe. Ametuponya, ametulinda, ametuhifadhi, ametupigania vita zetu. Ndiposa kwa uwezo wa neema, ndiposa kwa neema zake tumepata kuwa leo tarehe 2 mwaka huu mahala hapa. Kama kanisa tumebarikiwa, tuna wachungaji wapya ambao wamejiunga nasi, ambao mtakuwa mkiwaona. Tuna resident priest tumepewa ambaye ni mchungaji Makras Kavoti. Mchungaji Kavoti, simama, wasalimu wapendwa. Tutakuwa tukimpata katika ofisi yake na katika ibada. Alihudumu katika ibada ya kwanza na atahudumu katika ibada ya kumalizia. Kwa hivyo tukimwona ni mchungaji Makras Kavoti, na mchungaji tumekukaribisha. Vile vile tumkaribishe kwa makofi mazuri Upendo wa katedrali kama vile tunavyofanya. Vile vile tuna mchungaji Daudi Tiges Olen Kanana. Basi naye huyu ndugu yetu ndiye atakuwa akihudumu vijana wetu, Youth, Teens and Children Minister. Na kwa hivyo ofisi yake iko upande ule. Sasa tukihitaji mchungaji Ng'ang'a Michael ameenda, tuna mchungaji Tiges ambaye atahudumu katika ibada hii, na vile vile wako na mke wake na mtoto wake. Mama tusalimu. Ndiyo, na hawa wanakaa hapa kanisani katika jumba la mchungaji, na kwa hivyo kuwatembelea, kuwajulia hali, na tukiwaona tunawasalimia, tunajua ni wetu, na mchungaji ndiye atatupea neno katika ibada hii. Asante sana mama. Ndiyo, ukikutana na mama ni zawadi, na mchungaji Tiges. Karibuni sana. Tuwapigie makofi mazuri hao wote. Na sasa ili kulipata neno, kama umekuja, kama umeamua kumshujudu Mungu kwa kulitoa fungu la 10, tafadhali simama ili tukaombewa tukapata kulisikia neno.
Na tuombe. Baba Mwenyezi, twakushukuru kwa wema wako, fadhili zako nyingi juu yetu. Nakushukuru kwa kutuleta katika Jumapili hii ya kwanza ya mwaka huu mpya. Baba, twakushukuru kwa sababu ya baraka zako juu yetu, hasa waliosimama kukuletea fungu la 10, nao ambao wameleta fedha za kujenga nyumba yako. Twakuomba Baba uendelee kutumiminia baraka zako katika mwaka huu mpya, kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Nakushukuru kwa wema wako na twakuomba uendelee kuwamiminia baraka watu wako katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa nafasi hii Bwana, ambaye tena umetukusanya katika miguu yako Bwana, ili twende tukatafakari neno lako. Bwana, tunaomba ukatupatie utulivu katika mioyo zetu Bwana, ukafungue mawazo yetu ili neno lako isitupite Bwana, bali tukalisikie na ikaingie katika maisha yetu Mwenyezi Mungu. Bwana, tumekuja na tumekaa, nena na sisi katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ninamshukuru Bwana kwa nafasi hii ambayo ametupatia tuweze kushiriki neno lake pamoja Siku hii ya leo, Jumapili hii ya kwanza wa mwaka huu wa 2022. Na kichwa ama neno ambalo lile litatuongoza katika mwezi huu inatoka katika Kumbukumbu la Torati vile tulivyosomewa mlango wake wa 5 na wa 6, pale ambapo Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Musa kwamba wamekaa sana katika mlima Horebu na sasa imefika wakati wavunje kambi zao na waendelee na safari yao. Na leo tukienda kuyafikiria na kuyaangalia maneno haya ambaye Mungu aliwanenea Waisraeli wakati huo na yale mafundisho ambayo inatupatia katika wakati huu, ningeomba kwamba tuanze kuiangalia kuanzia mstari wake wa kwanza na tujiulize maswali hii: Mungu alikuwa anazungumza na watu wa gani katika wakati huo, na pia alikuwa anazungumza katika wakati gani, na pia alikuwa anawaambia ujumbe gani, na ni nini ilikuwa inaendelea katika ile wakati. Kitu ya kwanza ambaye tunaona Musa akiwaambia wana wa Israeli wavunje kambi zao na waendelee na safari, alikuwa anaongea na kizazi ya pili ya watu wa Israeli. Kizazi ya kwanza iliangamia katika jangwa kwa sababu ya dhambi na kutokumfuata Bwana. Na sasa Mungu kupitia hii, ukisoma mstari wa kwanza inasema kwamba Musa aliwaambia Waisraeli wote ng'amboni ya Yordani. Sasa Musa ananena na kizazi ambayo haikuwa haijaishi katika mji wa Misri. Hawakuwa wanaelewa uchungu ule ulikuwa katika mji wa Misri. Wale ambaye walikuwa wameona Misri na sasa wamesimama hapa kuongea na Musa, ilikuwa either ni watoto wachanga wale walikuwa katika umri ambayo wangeweza kuelewa maneno wakati Mungu aliangamiza baba zao. Na sasa watoto hawa wamekuwa wakubwa na wengine wamezaliwa katika jangwa na sasa wanajipata wamesimama katika boda ya kuingia Kanani, na Musa anazungumza na wao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu gani tunafaa kujua ni watu gani Musa anazungumza na wao? Kwa sababu Musa anajua vizuri watu hawa wasiposikia neno la Bwana, wasipolielewa, wataweza rudia zile makosa babu zao na baba zao walifanya katika jangwa waliposimama pahali hapo kama wao. Na Musa katika mstari wa pili anaeleza kwamba pahali ambapo wamesimama inachukua muda mgani ili waingie Kanani, na inasema tu inachukua kwamba safari ya siku 11 kutembea ili wafike katika mji wa Kanani. Na sasa watoto hawa ambaye ni kizazi ya pili wamesimama katika pahali hiyo, siku 11 inaweza wafikisha katika mji wa Kanani. Na katika mstari wa tatu tunaona kwamba Musa anasema ilikuwa mwaka wa ngapi? Ilikuwa mwaka wa 40, mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi. It was on the 40th year, mwaka wa 40, baada ya wana wa Israeli kuzunguka katika jangwa, ya kupitia mateso mingi, majaribio mingi, kwa sababu ya dhambi zile walifanya waliposimama pahali hapo. Ingawa tu walimwamini Bwana na kumfuata kwa yale yote ambayo aliwaambia, wangechukua siku 11. Lakini sasa wamesimama katika pale mlango za Kanaan na baada ya miaka 40, kizazi kipya, na Musa anawazungumzia. Mstari wa 4 tunaona kwamba Musa anasema kizazi hiyo alikuwa anaizungumzia ilikuwa baada ya wao kupigana vita na wana wa Amori na mfalme Og wa Bashani. Mfalme wa Bashani na wana wa Amori walikuwa watu ambao wamejulikana kwa vita vikali sana, na wana wa Israeli walikuwa wanawaogopa sana. Na hawa sasa ndio walikuwa kizuizi, ile kizuizi between Israel na wao kuingia Kanani. Wangewapiga na washinde vita, wangeingia Kanani sasa vizuri. Na sasa hawa watu wamekaa pahali pale, tayari wameshawapiga wafalme hawa, tayari wamewashinda wafalme hawa. Na sasa Musa katika mlango wa 5 akisimama katika Yordani, ng'ambo ya Yordani, katika nchi ya Moab, alipoanza Musa kuwafunza Torati akisema. Kitu ya muhimu, Musa baada ya kushinda hao wafalme wote, baada ya kueleza ile changamoto ya miaka ile wamekaa katika jangwa, sasa anaanza kuwafundisha Torati kabla hajawaambia yale Mungu anataka katika maisha yao. Kitu it is important kwamba to understand kwamba Musa anajua sehemu ya Torati, sehemu ya sheria kwa maisha ya wana wa Israeli ndio itawapatia ushindi kwa ile vita sasa inawaongojea.
Wakimwogopa Bwana na kumfuata na kumfuata na kumheshimu maneno yake yote, watapata ushindi katika nchi ya Kanani na wataingia nchi ya Kanani. Lakini wakiendelea kukaa pahali pale na kutomwogopa Bwana kwa kufuata neno lake na kuendelea kuogopa vita ile ambayo inaongojea, hawataingia Kanani. So Musa anachukua nafasi hii na kuanza kuwafundisha Torati. It is important to note that anawafundisha Torati katika nchi ya Moab, pahali ambapo wazazi wao waliposimama pahali pale miaka kadhaa iliyopita na kuzungumziwa Torati, waliasi na kukataa kuifuata. Na sasa Musa anawasimamisha pale pale na kuanza tena kuwafundisha Torati ili awapatie sasa the final charge of what God wants unto them. Na anapowafundisha Torati katika mlango wa 6 anaanza na kuambia, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akisema, mlivyokaa katika mlima huu imetosha. Geukeni mshike safari yenyu muende nchi ya milima. Wana wa Israeli walipofika katika mlima Horebu waliona mambo mingi sana. Kitu ya kwanza ni katika mlima huo ambapo amri 10 zilipeanwa kwao. Ni katika mlima huo ndipo Mungu alishuka na alizungumza na Musa. Ni katika mlima huo ndipo alipewa sheria za kufuata katika maisha yao. Ni katika mlima huo Bwana aliwaongoza na kuwaonyesha vile ambavyo watatengeneza hekalu yake. All the instructions zilipeanwa katika wakati huo. Na sasa Musa anawaambia, imekaa pahali hapa sana, ondokeni sasa muendelee na safari yenu. Unajua, wangeweza maybe kukaa pahali hapo na waseme, kweli sisi hatukuzaliwa Misri, hatukuona changamoto za Misri, hatukuona ile shida na vita ile ilikuwa katika Misri, lakini sasa tumejipata pahali ambapo tumeona Mungu akishuka, tumeona Mungu akizungumza na Musa, na wasahau kwamba there was a greater mission that God had in store for them. Waweze kukaa pahali hapo na kutosheleka na yale tayari walikuwa wameiona katika mlima huo, na wafikirie kwamba wamefika nyumbani. Lakini hapana, hiyo haikuwa nyumbani. Mungu anawaambia nini? Vunjeni kambi zenyu na muendelee na safari, kwa sababu pahali ambapo Mungu alikuwa anawataka sio hapo. Hapo tayari ile Mungu alikuwa anataka ifanyike imeshafanyika. Sasa Mungu anataka waondoke na waingie katika nchi ya Kanani, na ndio maana anawaambia nini? Vunjeni kambi zenyu muendelee na safari. Vunjeni kambi zenyu muendelee na safari. Kama Waisraeli, mara mingi katika maisha yetu tukifika pahali ambapo tumekaa na kuona miujiza ya Mungu na kuona yale makuu Mungu ametutendea, mara mingi tunatosheka na hiyo, and we feel that we are at home and we forget that there is a greater purpose that Mungu anataka tupate, kwamba there is a greater mission, kwamba kuna kitu kuu bado Mungu anataka kufanya katika maisha yetu. Tunaweza tosheka na zile vita ambazo Mungu alitupatia ushindi miaka ya baadaye, na tusahau kwamba mbeleni yetu, usoni mwetu, bado kuna mazuri Mungu anatuendelea. And this was the great mistake of the Israelites. Walipokaa pahali hapo, waliona kwamba wametoshelezeka, wamefika pahali ambapo Mungu alitaka, wamemuona Mungu katika mlima huo, wamepata sheria katika mlima huo, lakini Mungu bado alikuwa na mipango mazuri juu ya maisha yao. Na ndio maana anawaambia, break those camps and advance. Vunjeni kambi zenyu muondoke pahali hapa. Do not be satisfied with past glories and anointings. Concentrate on the future ones. Angalia mbele yale ambayo Mungu anakuandalia. Angalia Kanani ile Mungu anakuandalia. Walipoambiwa waendelee na hiyo safari, Mungu anawapatia hata specifications pahali ambapo anataka waende. Mpaka anawaambia mfike katika mlima Jordani, muingie katika nchi ya Waamori, muende kabisa katika plains of the Yorab. Anawaambia pahali ambapo wanaenda, because Mungu anajua pahali ambapo wanafaa kuwa, lakini wao wanadhania wako where they are supposed to be. Could we be like the Israelites? Tunaweza kuwa kwamba tunajipata kama Waisraeli ambapo tumekaa pahali moja, tumejenga kambi na kudhania kwamba Mungu anatutaka pahali hapa, ilhali kwamba kuna pahali Mungu pahali anatuandalia. There is another plan that God has for us. Tukiingia mwaka huu, tuiangalie maisha yetu. We take a stock of our lives. Tuangalie nyuma na tujiulize, je, pahali niko katika maisha yangu ni pahali Mungu ananitaka? Ama pahali huko tayari ile Mungu alikuwa anataka ifanyike katika maisha yako imeshafanyika? There is something ahead that is waiting for you. Vunja kambi yako, endelea na safari ya kumtumainia Bwana, endelea na safari ya kumwangalia Bwana.
Kama Wanaisraeli tusijipate katika hali ya kukaa na kusema ndio tumetosheka, ndio tumeona za kutosha, this is enough for us. Hapana, let us continue focusing on God because God has a greater plan. Mungu alikuwa na mipango mizuri juu ya maisha ya Wanaisraeli. Tuwasikubali kabisa kumfinya Mungu katika mipaka yetu ya kutosheleka na kutoangalia the big picture, ile mipango kubwa akonaye juu ya maisha yetu. Tuvunje kambi zote zile ambazo zinatushikilia na kutufinya ili tusiweze kutoka na kuingia safari ya kwenda kulingana na mipango ya Bwana. Na tukifanya hivyo, kumwamini Bwana, kumshuhudia kabisa, Bwana atatuongoza katika zile njia anataka tupite. Ni muhimu kukumbuka kwamba Musa kabla hajawaambia wavunje kambi zao na kuondoka, inasema kwamba alifanya nini? Aliwafundisha Torati. He taught them the law. Aliwafundisha Torati. Ni muhimu kuelewa kwamba tunapoingia katika neno la Bwana na kulisoma na kulielewa, Bwana anatufunulia mambo mengi na anatuonesha pahali ambapo tunafaa kuwa, pahali ambapo tunafaa kwenda. Na hiyo ndo Musa alikuwa anataka kwanza wajue neno la Bwana kwa maisha lao, ili wafunulie yale ambayo yako usoni. Na tukifanya hivyo, kufuata neno la Bwana, atatupatia nguvu ya kuvunja mipaka yetu, atatupatia neema ya kuendelea na safari hii. Na tukifanya hivyo, Bwana atatembea na sisi kila siku ya maisha yetu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Shukuru Mungu kwa kumtumia Mchungaji Tiges ili kulileta neno la Mungu Jumapili ya kwanza mwaka wa 22. Tutasimama wote tupate wimbo ili tumwabudu Mungu kwa kutoa matoleo yetu.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa wema wako. Asante kwa neno lako ambalo umetunenea siku ya leo. Twakuomba Baba utuwezeshe kutimiza sheria zako. Twakushukuru kwa sababu ya sadaka ambayo imeletwa mbele zako, e Mwenyezi Mungu. Twakuomba uendelee kutubariki na hasa uweze kubariki sadaka iliyoletwa mbele yako ili iweze kufanya kazi zako. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu tumeomba.
Ninyi nyote mlo na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzitii amri za Mungu na kuenenda tangu leo katika njia zake takatifu, Karibuni kwa amani, pokeeni sakramenti takatifu kwa faraja yenu. Ungameni mbele ya Mwenyezi Mungu mkipiga magoti kwa unyenyekevu na kusema haya: Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, muumba vitu vyote, mhukumu watu wote, twaungama na kuzililia dhambi zetu na maovu yetu ya kila namna tuliyatenda kwa umbaya mno, mara kwa mara, kwa mawazo na maneno na matendo. Tumekuchukiza wewe Mwenyezi Mungu na kuivutia kwa haki ghadhabu yako. Twatubu kweli na kuyasitikia sana haya makosa yetu. Tukiyakumbuka tuna huzuni, mzigo wake hauchukuliki. Uturehemu, uturehemu, Baba mwenye rehema nyingi, kwa ajili ya mwana wako Bwana wetu Yesu Kristo. Tusamehe yote yaliyopita, tuwezeshe tangu leo kutumikia na kupendeza kwa upya wa maisha, kwa heshima na utukufu wa jina lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, ambaye umeahidi msamaha kwa rehema zake nyingi kwa wote wamjiao kwa toba la moyo na imani ya kweli, akurehemuni, akusameheni, akuokoeni na dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wake, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa pamoja tukaribie meza ya Bwana kwa unyenyekevu tukisema: hatudhubutu kuikaribia meza yako hii, Bwana mwenye rehema, kwa kuitumainia haki yetu wenyewe, ila rehema zako nyingi zilizokuu. Hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako. Ewe Bwana usegeuka, sifa yako ni kuwa na rehema daima. Basi utujalie Bwana mwema, tuule mwili wa mwana wako mpendwa na kuinywa damu yake, kwa jinsi mili yetu yenye dhambi isafiwe na mwili wake, na roho zetu zioshwe kwa damu yake ya thamani. Tukae daima ndani yake na yeye ndani yetu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ambaye kwa wema wako na huruma zako ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ukombozi wetu, ambaye hapo kwa kujitoa mwenyewe mara moja tu alitoa dhabihu na sadaka na kafara iliyotimilifu na kamili na ya kutosha kwa dhambi za ulimwengu wote. Naye aliamuru na kutuagiza katika Injili yake takatifu tufulize ukumbusho wa daima wa kifo chake cha thamani hata atakaporudi. Utusikie Baba wa rehema, twakuomba kwa unyenyekevu na kwa kuvipokea viumbe hivi vyako, mkate na divai, kwa amri takatifu ya mwana wako Yesu Kristo Mwokozi wetu, tukikumbuka kufa na kuteswa kwake, utujalie tuushiriki mwili na damu yake vilivyobarikiwa. Yeye usiku ule ule alosalitiwa, aliutoa mkate na kisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, toeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Vivyo baada ya kula akakitoa kikombe, kisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa watu wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukulinde mwili na roho hata uzima wa milele. Pokea ule na unywe divai. Kumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, nawe umle moyoni mwako kwa imani na ukishukuru.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristu na ikalinde moyo wako na nafsi yako, ukainywe kwa imani. Amin.
Karibuni wa Kristo Waanglikana ambao wamebatizwa, wamepata kipa imara na wanashiriki katika meza ya Bwana. Karibuni nyote katika meza yake Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Mwenyezi Mungu wa milele, twakushukuru sana kwa kuwa watukirimia sisi tulokwisha pokea siri hizi takatifu na kuturisha chakula cha rohoni, mwili na damu ya mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, vilivyo vya thamani mno. Tena kwamba hivyo umetuthibitishia neema yako na wema wako kwetu, tena kwamba tu viungo kweli vya mwili wa asili wa mwana wako, jamii iliyo heri yao wote waaminio, tena kwamba tuwarithi wa ufalme wako wa milele kwa kutumaini na kwa ajili ya kustahili kwa kufa kwenye dhamani na kuteswa kwa mwana wako mpendwa. Nasi twakuomba kwa unyenyekevu, Baba wa mbinguni, tusaidie kwa neema yako ili tudumu katika shirika hili takatifu, kiatenda matendo mema yote uliotutengenezea tuenende nayo kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwake huyo pamoja na wewe na Roho Mtakatifu iwe heshima yote na utukufu wote milele na milele. Tusimame tuulize Mchungaji Tigesa tuombee maombi ya mwanzo wa mwaka na kutuombea neema kama tukipata tukingojea kupata baraka ya mwisho. Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe? Oh, nani kama wewe Yesu? We tunasema we Bwana wa na tunasema kuna kama wewe.
Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa neema yako juu ya maisha yetu Bwana. Tunasema asante Bwana kwa kuwa umetupatia na umetuneemesha kuona mwaka huu Mwenyezi Mungu. Tunasema asante kwa Jumapili hii ya kwanza Bwana, ambayo umetuita na ukatuleta kukuja kusikia neno lako na kushiriki na wewe Jehova Jire. Bwana, sasa tunataka kujiweka katika mikono yako Mwenyezi Mungu. Mwaka huu wote ambayo uko mbele yetu Mwenyezi Mungu, tunajiweka mikononi mwako ili ukatuongoze na ukatulinde Bwana. Kila siku ya maisha yetu Bwana, ukatuzungumzie na kutunenea, ukatuongoze Mwenyezi Mungu. Mienendo yetu yote Bwana ukakuwe na sisi. Yale yote yanatuongojea mbele ukatupatie neema ya kukutana nazo Bwana. Ukatupatie nguvu na kustahimili changamoto zote ambazo zile zitakuwa mbele zetu Bwana. Neema yako ikatuongoze katika uhusiano wetu na marafiki zetu na jamii zetu na wale watu wote ambaye tutakutana nao Jehova Jire. Tunajiweka mikononi mwako Bwana, ukatuongoze Mwenyezi Mungu. Imani yetu tunaweka kwako Bwana ili ukatuongoze Mwenyezi Mungu. Tunasema asante Kristo kwa kuwa kuna kama wewe Bwana. Tunataka kukataana na mipango yote ya Ibilisi, Shetani ambaye anaweza kuja na kujaribu kutuondoa katika nyumba yako Bwana, ambaye anaweza kuja kutuondoa katika upendo wako Bwana. Tunasema Bwana, tuhifadhi na utuweke katika nyumba yako, tuhifadhi na utuweke katika amani yako, tuhifadhi na utuweke katika upendo wako Bwana, ili hata siku moja tusiweze kupotea, bali kila siku tukae tukikushuhudia na kuona upendo wako Mwenyezi Mungu. Tunasema asante Kristo. Tunaombea watoto wetu wote Bwana, tunaombea wanafunzi wote ambayo wale wanarudi shule wiki hii Bwana, waeke mikononi mwako Mwenyezi Mungu, waongoze wakienda katika mashule Bwana, wakifika huko Bwana ukawazungumzia na ukawatuliza. Vile visanga tulisikia mwaka uliopita Bwana, tunaomba mwaka huu Bwana usiruhusu yakafanyike. Uwaeke kwa amani Mwenyezi Mungu, uwaongoze waende wakamalize masomo yao Jehova Jire, ukawalinde Mwenyezi Mungu wakisafiri katika mabarabara, neema yako iandamane na wao, waepushe na maajali mbaya Mwenyezi Mungu, ukuwe na wao, uwapeleke salama na warudishia salama kwetu shule zikifungwa. Tunasema asante Kristo. Kama kanisa tembea na sisi Bwana, mipango yote enda ukakutane nayo Bwana, enda ukasimame Jehova Jire, kwa kuwa kuna kama wewe. Tunasema asante Kristo, na katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Nayo amani ya Mungu wapendwa, ipitayo fahamu zote, iwalinde kuanzia mwanzo wa mwaka huu wa 2022. Iwalinde mioyo, iwalinde nia zenu na maisha yenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele. Bwana akae nanyi. Wapendwa, na tuenende tukampenda na kumwishia Mungu, na vile vile tukumbuka kuvunja kambi katika mawazo yetu na mioyo yetu na maisha yetu, ili tuweze kutembea na Mungu na kuingia katika taifa ambalo Mungu ameliunda kwa sababu yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asanteni sana kwa kuja wiki ya kwanza na Jumapili ya kwanza mwaka wa 2022. Tunatizamia ya kwamba tutakuona katika Jumapili ya pili ya mwaka huu ukija, ili tuweze kuendelea kupata mada ambayo tumeipata siku ya leo na tukiendelea kwa mwezi huu. Mungu akubariki, akulinde na uwepo wake uwe juu yako mpaka tukutane siku ya Jumapili. Tupate wimbo wa kutoka.